Naam, tukisonga mbele, Wizara ya Afya imeimarisha uchunguzi kwenye viingilio vyote vya nchi hii katika juhudi za kugundua mapema ugonjwa wa mpox na kuzuia maambukizi zaidi. Tangazo hili linajiri siku moja tu baada ya kisa cha kwanza cha maambukizi ya kutoka humu nchini ya ugonjwa huo kuripotiwa. Katibu wa Idara ya Afya ya Umma Mary Muthoni amedumisha kwamba idadi ya visa vya ugonjwa ambavyo vimethibitishwa ni vitano, huku wagonjwa wawili wakiwa tayari wamepona kabisa na kuruhusiwa kuondoka hospitalini.
Akiongea katika dayosisi ya kanisa la Kianglikana ya St Paul huko Kutus, kaunti ya Kirinyaga, wakati wa mkutano na viongozi wa kidini pamoja na wahudumu wa afya kwa jamii, Katibu Muthoni alihakikishia umma kwamba hali imedhibitiwa na hakuna haja ya kuwa na shaka.
Two who already have been treated and discharged. We still have the three who are in hospital, and we are looking forward to see them healed and go back to their families.
Kama sehemu ya kushughulikia kuenea kwa visa vya ugonjwa wa mpox, Muthoni alisema kwamba Wizara ya Afya imeimarisha uchunguzi wake mipakani ili kuzuia maambukizi zaidi ya mpox.
We have enhanced our surveillance and screening at the ports of entry. And that is why that's what we have done to ensure that the spread of this disease does not get to move so quickly. We are also advising people that it is important to protect yourself, stay away from somebody who has signs and symptoms of mpox.
Na kuhusu mkasa wa moto uliotokea usiku wa Alhamisi katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha Academy, Muthoni alisema Wizara ya Afya imepeleka makundi ya wataalam kutoka idara mbalimbali kusaidia katika kuwatafuta watoto ambao bado hawajapatanishwa na familia zao.
As a Ministry of Health, we have been able to activate our Emergency Operations Center. We have been able to activate our teams, disaster management team, to go to the ground and ensure that they are collaborating with the team, multi-agency teams that are there.
Doreen Arange, Dira ya Magwiji.